Kesheni mkiomba, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Sijui kwa nini Yesu alikuwa akiwasisitiza wanafunzi wake juu ya hili, na ndiyo maana hata wanafunzi wake walipoomba Yesu awafundishe jinsi ya kusali, aliwaambia katika ile sala ya Baba Yetu wamwombe Mungu kila siku asiwatie katika majaribu. Nisikuache Mungu kisa majaribu. Yuda Iskarioti alimtumikia Mungu kwa muda mrefu kama mwanafunzi wa Yesu, lakini baada ya kuingiwa na shetani alirubunika kwa vipande 30 vya fedha na kumsaliti Yesu. Nisikuache Mungu kisa fedha. Musa ni miongoni mwa manabii waliotembea na Mungu kwa viwango vikubwa sana, lakini kutokana na ugumu wa mioyo ya wana wa Israeli walimtia katika majaribu na makwazo mbalimbali yaliyopelekea asiingie katika mji ule wa Kanaani. Nisikuache Mungu kisa majaribu. Majaribu ya makwazo, vitisho, majaribu mbalimbali Yesu yasifanye nikakosa kuingia Yerusalemu mpya itakayoshuka hapa duniani. Musa alitamani kuingia katika mji ule, lakini kutokana na sababu ambazo pengine alisababishiwa akakosa kuingia katika mji ule. Nami Bwana, nisikuache Mungu kisa majaribu. Mimi ni Godfrey Kitoki.